Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Jina la Bwana libarikiwe na wasalimu wote na video hii, na ni matumaini kwani wote ni wazima. Nami pia nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake na kwa neema yake pia. Ya leo nimekuja tu neno fupi tu. Nimekuja tu neno fupi. Sitakwenda kuwa msemaji sana. Nitaomba tu sikio yako na pia nitaomba macho yako, nitaomba na akili yako pia, na muda wako wote. Sitakuwa na kuwa msemaji sana hapana. Tutakwenda tu kusema tu machache tu, tunakumbushana kidogo tu. Yesu asifiwe. Basi title yetu ya leo au neno la leo ni usipende dunia. Usipende dunia. Yesu asifiwe. Tunajua kwamba katika dunia kuna mambo mengi sana. Katika dunia kuna mambo mengi sana. Kuna magari, kuna pesa, kuna vyote, kuna vyote. Kuna vitu vingi sana tu, vingi sana, sana tena sana. Na watu wengine yani wanapenda kidogo wawe na gari, kidogo na pesa. Wanawake wengi, wanaume wengi ndio raha yao hiyo. Lakini tukisoma Biblia, tukisoma neno la uzima, kumbuka neno letu leo ni usipende dunia. Ndiyo, dunia kuna vitu vingi sana. Yaani kuna vitu vingi vidogo, yaani utoka tu unapenda tu. Kama ni gari ya kila aina ipo. Kama ni gari ya kila aina ipo. Lakini tukiingia, tukifungua Biblia yetu katika Yohana wa kwanza 2:15 inasema hivi: usipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kupenda Baba hakumo ndani yake. Yesu asifiwe sana. Inatuambia kwamba tusipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Yaani tukipenda dunia, kumpenda Baba Mungu ni shida. Kupenda dunia. Katika dunia kuna mambo mengi indikasababisha wewe na Mungu. Yaani muwe hivi. Mungu kuu, yani wewe kuna enjoy dunia. Yaani kwa mtu akutamani tamani tu vitu katika dunia, wewe na Mungu muko hivi. Kwa sababu Mungu anakataa mambo ya dunia. Na huku ndo wewe na dunia. Yaani hukuwemo kabisa. Kama ni pombe hukuwemo, kama ni tamaa hukuwemo. Yaani kama ni tamani ya magari, kama ni tamani ya fedha hukuwemo. Yesu aturumie sana. Lakini Bwana amesema kwa usipende dunia wala mambo katika dunia. Na pia hauwezi ukapenda dunia na pia umpende Mungu. Hauwezi ukaabudu miungu miwili, utachukia umoja, unaacha umoja. Na kwamba tu ukiwa katika dunia na ukiwa katika Yesu, yaani huko hivi, yaani kama tuseme uko katikati, njia moja iko huku, njia nyingine iko huku, dunia na Yesu Kristo. Hauwezi kuwa kwa Mungu huko, kwa dunia huko, kanisani huko, kwenye maombi huko, tena kwenye sherehe, kwenye sombe huko. Nashangaa na Wakristo wa leo. Yesu aturumie sana. Nashangaa na Wakristo wa leo. Kwenye sombe wa kwanza wa kucheza kabisa, wako tayari kubadilisha yaani kisi nyolavo ziwa, na tayari hata kuvua hata vitambaa kwa sababu tu ya sombe siku moja. Eti ni siku moja tu. Siku moja hapa duniani ni siku elfu mbinguni. So sasa upiga sama hesabu hapo wewe. Eti siku moja tu. Na kwa jinsi unavyotenda dhambi, kwa jinsi unavyoenjoy dunia, eti siku moja tu. Kila siku unaenda huko unakunywa pombe, siku moja tu. Yesu aturumie sana. Tujue kwamba mtu ukipenda dunia, kumpenda Mungu, yaani kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Hautakuwa hata mtu na kusoma neno, hapana. Utakuwa tu kwenye simu, kwenye simu, kwenye simu. Hauwezi ukafika mbinguni kama una tamaa ya dunia. Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukafika mbinguni kama una tamaa ya dunia. Yesu aturumie sana.
Ujua kwamba ukiwa na tamaa ya dunia, ukiwa na tamaa ya gari, unajua kwamba kumfuata Yesu unahitaji kwanza kuacha tamaa ya dunia nyuma. Sisi tunasafiri wa Kristo, tujua kwamba tuko katika safari, hapa si kwetu. Sasa kwa nini utamani vitu vinavyo si vyako? Kwa nini utamani vitu vinavyo si vyako? Kwetu ni mbinguni. Lakini Wakristo wengi watajikua hapa duniani kwa sababu tu ya tamaa ya dunia. Wako tayari kuzini kila siku. Maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Sadaka mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Yesu aturumie sana. Na kama tukisema kwamba maombi ya dhambi ni chukizo mbele za Mungu, ni chukizo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi zako, tamaa yako katika dunia. Yaani mtu anaweza kwenda katika, yani kwenye kazi kuanzia siku ya kwanza. Anatamani, yani hata siku ya Mungu yuko tayari kutumika kwenye mambo yaonekana, yani hata miaka 3 aonekane kwenye maombi. Halafu unasema eti Mungu akishuka nami nitaenda. Hauendi. Haiko vile, hauendi kabisa. Yesu aturumie sana. Tamaa ya dunia. Kwa sababu ya dunia wengi wataanguka sana sana sana. Kama ni kule, kama ni Afrika ulikuwa unapiga huduma sawa, kwa sababu Afrika kwetu kuna magari mengi, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Hapana. Kwanza kula kwanza ilikuwa kutoa jasho hivi, lakini huku Amerika bidii ya wengi imeshuka. Yohana 4:23 nasema hivi, saa ipo nayo sasa inakuja ambapo ndio halisi watu waabudu Bwana katika roho na kweli. Wana Bwana watafuta watu kama na hao. Tamaa ya dunia, tamaa ya dunia, yani kama ulikuwa na Mungu hapa hivi, yani Mungu unamshika hivi au mwache ende zake, alafu sasa unaingia, yani unajikua tu kidogo katika dunia, utashangaa taratibu tu anakuacha. Ukikuwa na Roho Mtakatifu alafu unaingia katika dunia, unashangaa anatoka ndani yako. Ulikuwa na karama ya kuimba, hiyo karama inatoka ndani yako. Hapo ndipo ndio shetani sasa anakusukuma ukiingia sasa ukiwa katika Yesu. Halafu sasa ukijikwaa ukarudi nyuma kabisa, yani unarudi nyuma kabisa, ushajisahau. Kurudi kwako shida sana. Kurudi kwako ni shida sana. Ndio maana tujitahidi sana, tuombe Mungu atupe nguvu tushinde tamaa ya dunia. Wewe ni Mkristo lakini bado tunavaa mawigi. Wewe ni Mkristo lakini bado wasichana. Wewe ni Mkristo lakini bado unavaa mawigi. Wewe ni Mkristo lakini yani unatumia makeup. Wewe ni Mkristo lakini unavaa tu masuruali. Yesu aturumie sana. Wewe ni Mkristo lakini jipe zako yani zinapasuliwa mote. Yesu aturumie sana. Wanaume, wewe ni Mkristo lakini unavaa mavazi yani kaptula kubana kabisa. Wewe ni Mkristo lakini kwa fedha zako katika kichwa hazieleweki. Unanyolewa huu yani sio, yani unaguswa tu pembeni tu alafu unajitetea Mkristo. Bado unaangalia kinapenda dunia. Wewe ni Mkristo lakini haupendi kuomba. Biblia inasema kwamba tuombe bila kukoma. Wewe wanaume, wewe ni Mkristo lakini bado tu unapenda kupiga piga madeni. Yesu aturumie sana. Wewe ni Mkristo tu lakini bado tamaa na bado hata hujaacha. Kazi yako tu ni uwe na wake, uwe na magari, uwe na pesa. Hapo kote bado hujakubali kumfuata Yesu. Hapo kote bado hujachukia dunia. Sisi hatuna wa ulimwengu wapendwa. Hatuna. Yaani hapa tunapita tu. Usikubali kujikwaa, usikubali kuanguka kwa sababu ya dunia. Dunia itafumbwa kama karatasi. Itafumbwa kama karatasi. Halafu hapo ndipo utakumbuka mahubiri. Utakumbuka mahubiri, utakumbuka neno nilivyosema kwamba najua kwamba kuna muda wote walio katika dunia watatafuta. Yaani wanajua kwamba sasa hivi tunakimbia kifo, lakini kuna muda watu watatafuta kifo hawatakipata. Yesu aturumie sana. Hii ni neema, lakini watu wanapenda kuchezea neema kwa sababu ya nini? Ya tamaa ya dunia. Tamaa ya dunia ni yani tena ndio tena kusema ulikuwa na Mungu unamshika hivi, lakini unajikwaa tu kidogo tu.
Zingine sana ni marafiki wa kidunia. Marafiki wa kidunia. Sawa, Biblia ilisema kwamba sawa, Yesu alisema kwamba nifuate mtafanya kwa hivyo watu. Lakini sasa Wakristo wa siku hizi pahali yao kuvua, yaani pahali yao kuleta watu kwa Yesu, marafiki wanapeleka katika dunia. Yesu atuhurumie sana. Pale kuwavua watu walitoka Yesu, hao watu na unavua yeye katika dunia. Pole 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 anaisha kusoma neno, Biblia ameshaitupa chini ya kitanda, asomagi tena. Yesu atuhurumie sana. Hey. Yesu atuhurumie sana. Kwa sababu marafiki wa kidunia pale sasa kuwaleta kwa Yesu, anza shauria wao kwa yaani wafuate njia yako. We huyu unaanza kupotea katika dunia. We huyu unaanza kupotea katika dunia. Tukubali kwanza kuachana kuwa na dunia. Ya dunia yanapita haya, na mambo na tamaa yake yote, tamaa ya gari, yani tamaa ya gari, pesa, vitu vyote vinapita, vinapita. Hasa kwa nini kusumbukia dunia? Ni ya muda tu haya. Yesu asifiwe sana. Ya dunia ni ya muda tu. Mbinguni kutakuwa furaha, kumsifu Mungu milele na milele. Lakini tena jehanamu ipo na pia mbinguni ipo. Jehanamu ni kulia na kusaga machozi. Utatamani kipo lakini hautakipata. Wengine watalaani tumbo za mama zao. Lakini usiseme kwamba itatukwambia, hapana. Usiseme kwamba tukwambia, kama tunasoma tu, kama tunahubiri, tunahubiri kwa sababu watu wabadilike. Lakini kama utasikia mahubiri, yani kama utasikia mahubiri hauta take action, ni bure. Kusikia mahubiri unasema kama unabarikiwa lakini hautake action. Unasema nimebarikiwa lakini umebarikiwa kivipi sasa? Yaani umebarikiwa haji, umebarikiwa haji. Kwa sababu ya kupenda kwako dunia, yaani hauishi hata maandiko. Kama ni msichana unajua kama ungali na, yaani hata wengine wasichana wanavaa mavazi machafu kabisa. Wengine wasichana mavazi yao ni machafu kabisa. Kuna wengine wanawake Waislamu wanaheshimu yao sawa, wanaona yaani wanakuwa na jistiri. Lakini kwetu sisi wapi kabisa? Mavazi yetu ni machafu. Ndio tunaingia katika, yaani tunaingia katika kanisa la Bwana na yetu mavazi hivyo. Na tunajiona kabisa. Kiburi chako wewe kitasababisha ukose ufalme mbinguni. Tamaa yako ya dunia, tamaa yako ya mali, wasichana, isababisha ukose ufalme mbinguni. Tamaa yako wanaume itasababisha ukose ufalme mbinguni. Tamaa yako ya gari itasababisha ukose ufalme mbinguni. Kwa nini kuyasumbukia ya muda? Hatupende dunia kiasi gani? Kuna siku na kila goti litakunjwa, alafu kila ulimi litakiri kwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hatupende dunia kiasi gani? Kuna siku moja kila goti litakunjwa, alafu kila ulimi litakiri kwa Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Kwa sababu ya tamaa yako utakosa ufalme mbinguni hivi hivi tu. Kwa sababu ya kiburi chako utakosa mbinguni. Tunajaribu kuwahubiria kwa sababu watu tubadilike. Na nini pia najubilia na mimi. Kwa sababu ni sio kuhubiria wenzangu, alafu kuna siku hizi kapata kukataliwa. Sio kwa sababu tunaenda tu kanisani, kwa sababu tunaenda tu kanisani, sio kwamba unavaa tu, kwa sababu kwamba unavaa tu makanzu, sio kwamba tunaimba kwaya, sio kwamba ni mama kiongozi. Si kila aitaye Bwana mabwana ndio ataingia katika ufalme wa mbinguni. Si kila amwitaye Yesu Bwana, Bwana, Bwana ndio ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanya mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Hata uimbe kwaya haji, kama bado ungaliki na kiburi, hautaenda mbinguni. Hata uvae kanzu watu, lakini bado ungaliki na tamaa ya dunia, hautaenda mbinguni. Hatuimbe kwaya aje, na ungaliki na mwanamke ungaliki na vaa suruali, nakwambia hautaenda mbinguni. Tukubali kubadilika, tuache tamaa ya dunia, tuchukie kwanza hii dunia kwanza, mambo kwanza mambo katika dunia. Mfuate kwanza Yesu 100 kwa 100, mkubali kwanza kumfuata Yesu. Hapo ndipo utamuona. Kama kweli unatamani kuona ufalme mbinguni, achana na mambo ya dunia. Kuna siku ya mahubiri utakumbuka. Ni kwamba tu kupitia mahubiri hii ubadilike. Kama ulikuwa hivi na kama ushakuwa hivi, jitahidi sana ujirudishe tena kupitia maombi. Wakristo wa siku hizi wanachukia kuomba. Wakristo wa siku hizi wanachukia maombi. Yesu hakumshinda shetani tu hivi hivi tu, alimshinda shetani kwa neno Na maombi na vifungo. Lakini Wakristo siku hizi ni wavivu sana. Kwa sababu ya nini? Tamaa dunia. Wakienda yani wanatamani wanapiga tu, yani wanacheza mpira masaa 5. Wanatamani waende katika yani waende kuongea kwenye simu tu masaa kama ngapi, kuwatch ma movie. Kwanza watu kuwatch movie tu ni kupoteza muda tu wa maisha yako tu. Unakaa tu lisani moja kwa tu watch movie tu. Poteza tu maisha yako tu. Unakaa masaa 5 unaongea kwenye simu, unaongea nini sana? Yesu atuhurumie sana. Sikatai kuongea kwenye simu, lakini tu isiwe sana. Isiwe kwa sababu kuongea kwenye simu na kuzuia usimkaribia hata Mungu na maabudu. Isiwe kwa sababu ya simu, yani inafika muda ushaanza abudu simu. Ushaanza abudu simu kwa sababu tu ya kosa kwako kuchukia dunia. Sisi hatustahili kubakia. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo.